Na ni kweli tulikuwa mara nyingi tunaendesha operation za mara kwa mara kuhakikisha hawa machinga wanaondoka katika hifadhi ya barabara ili kuweza kufanya huo mradi uweze kukamilika kwa wakati. Lakini kwa bahati mbaya kumekuwa na matatizo manne ya msingi. Tatizo la kwanza ni kwamba katika manispaa ya Kinondoni, kama umepitia taarifa za takwimu za wakazi ambao wanaishi Kinondoni, ni 1,749,000. Lakini waliofanya tafiti wanaonyesha kwamba wale wakazi wengi ambao wanaingia na kutoka ni zaidi ya mara tatu ya hawa wakazi ambao wanaishi, na kwa kiwango kikubwa hawa wanaoingia na kutoka wanatoka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na pembezoni, lakini wanakuja kwa ajili ya kufanya biashara, na hizo biashara ni biashara ndogo ndogo na biashara za wamachinga. Sasa sisi kama manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana, yani kuhakikisha kwamba wale wamachinga katika kufanya shughuli zao wasiathiri ule mradi ili usikamilike kwa wakati. Sasa kuna tatizo moja kubwa la msingi kwamba baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanaelewa umuhimu wa huu mradi wa mabasi yaendayo haraka wamekuwa wameathiriwa sana na wanasiasa. Mara nyingi wamekuwa wakiwapotosha na wakiwalazimisha ili waendelee kufanya biashara katika maeneo hayo na kukwamisha mradi. Hilo tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili kubwa ni kwamba wafanyabiashara wengi wakubwa wakubwa ambao walitakiwa kuuza bidhaa zao katika maduka wanawatumia hawa vijana wa machinga kwa kutoa bidhaa zao katika maduka na kwenda kuweka kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hiyo ukiangalia idadi kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya kwenye hifadhi ya barabara, sio kama watu wanavyotafsiri kwamba wote ni wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Mimi naweza kusema wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga ambao wako kwenye hifadhi ya barabara hawezi kufika hata 100. Sasa angalia takwimu tulizofanya operation mara ya mwisho pale Ubungo. Pale Ubungo tulie eneo la Ubungo Matatu kulikuwa na wafanyabiashara 1796. Ubungo Matatu. Sasa huwezi kuniambia katika tafsiri sahihi ya machinga kwamba nao walikuwa pale Ubungo wafikia kiwango hicho waite wote wa machinga. Na huwezi kusema wale ni wamachinga kama wanauza mabegi ambayo yanazalishwa viwandani na kuleta barabarani, au wanauza mafriji, au wanauza sahani, au wanauza nini. Kwa hiyo sisi swala hili tumeshalitazama kwa undani sana, na ndio maana sasa hivi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunafanya operation moja kubwa sana lakini ya kiufundi sana, na tunataka kuhakikisha kwa kushirikiana na wadau wengine kwa maana ya TANROADS wenzetu au mabasi yaendayo haraka kuondoa vile viashiria vyote vinavyofanya wale wa machinga walazimike kukaa pale na kukwamisha ule mradi. Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho sisi tumejipanga.
Bwana Jack, huu ni mradi mkubwa sana kwa hapa Tanzania na bila shaka tutapata manufaa makubwa mara baada ya kukamilika.
Sahihi. Ni kweli.
Lakini pia katika nchi za Kiafrika bila shaka sio nchi nyingi ambazo zimekuwa zikitekeleza mradi huu. Kwa kiasi gani sisi tuweza kufanikiwa pengine hadi tukafanikisha hizi awamu zote sita tukamilisha na tukawa tuna miundombinu bora hapa Dar es Salaam?
Okay, nashukuru. Kama nilivyokuambia awali ni kwamba mradi huu ni mradi ambao unasema ni watatu kutekelezwa Afrika.
Naam.
Ulianza kule Afrika Kusini, lakini pia umetekelezwa Nigeria na umeonyesha matunda makubwa na sasa hivi unatekelezwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa. Manufaa ya kwanza kabisa ni kwa taifa, kwa maana kwamba tunatarajia na tunategemea kwamba pato la taifa litakuwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ni mkubwa sana. Watu wanapoteza muda mwingi sana wakiwa barabarani, wanapoteza zaidi ya masaa 3 kwenda kazini, kurudi masaa 3, 6 hours a day. Lakini pia katika masaa 6 kuna masuala mazima ya petroli, nishati ambayo inatumika kwa maana ya magari yanatumia petroli, magari yanatumia diesel, unatumia petroli, nishati nyingi tu, kwa unapoteza fedha. Okay? Lakini pia tutakapokuwa na mradi huu haitakulazimu wewe kwenda na gari lako ofisini, kwa sababu ukiangalia ukipima katika economy of scale inakuwa inaonekana kwamba wewe utakuwa unapoteza. Lakini ukipanda kwenye mabasi yaendayo haraka Itakuwa kwanza gharama ni nafuu, lakini pia kuna ule uharaka wa kufika ofisini. Kwa hiyo maana tutaongeza tija na ufanisi katika maeneo ya kazi, lakini pia katika biashara mbalimbali ambazo wananchi watakuwa wanafanya. Kwa hiyo namba moja. Lakini la pili, ukiangalia katika eneo zima la kuboresha mazingira, haya magari yanakuja ni magari mapya, magari yaliyozingatia viwango vya kimataifa. Kwa hiyo utakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana uchafuzi wa mazingira kwa maana ya air pollution. Kwa hiyo tunataraji mazingira yataboreshwa.
Ni Bwana Jack Meena huyo kutoka DART, lakini pia tunaye afisa uhusiano wa Kinondoni. Naomba muda wangu si rafiki sana, pengine kumalizia malizia, pengine Jack amezungumzia hapa kwamba mtakuwa mna eneo ambayo pengine mtakuwa mnapaki magari, mmetenga maalum. Mmeweza kufikiria pengine maeneo ya vitu kama hivi kwa sekunde 30?
Sisi Ya, kwa sababu hiyo mipango ilianza muda mrefu na matarajio yetu kuanzia mwezi Septemba. Mwezi Septemba nadhani mwaka kesho utakuwa umeanza kupatikana ufumbuzi, katika maana kwamba ni maeneo ambayo yameainishwa. Yale maeneo yaliyoainishwa yanahitaji kufanyiwa kazi fulani ya kulipiwa fidia. Sasa hatua ya kujua thamani ya fidia imeshaeleweka na maeneo yale ambayo yanatakiwa kuwa kutumika kwa ajili ya parking tayari yameshaeleweka. Kwa hivyo kazi iliyobaki ni kwa ajili ya kulipa fidia na kutengeneza katika mazingira haya ambayo mwenzangu ameelezea, kwa sababu katika jukumu kubwa ambalo manispaa inalo ni kutafuta fedha kuwezesha kulipa fidia ili kuwezesha kufanikisha hiyo miradi. Na ndio maana kama uliona kwenye taarifa zetu mara ya mwisho, hata kwenye bajeti yetu utakuja kuona kwamba tumefika mahali tumeingia hata kuingia kwenye mikopo kwenye mabenki kwa lengo la kuwezesha mambo mengi ili yaweze kwenda kwa haraka na kuendana na hii kasi ya wenzetu mabasi yaendayo haraka.
Sasa Jack, bila shaka kuna mengi ambayo yanapaswa kufanyika au kufanyika ili kuweza kuhakikisha pengine mradi huu unakuwa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Kuna changamoto nyingi ziko ndani yake, pengine kuna wengine bado mmebomolewa nyumba zao, lakini wamepeleka kesi mahakamani, lakini pia mazingira yenyewe ya mradi wenyewe, changamoto bado hizi bado zinaendelea. Pengine kwa haraka haraka kutazama changamoto zipi ambazo bado ni ngumu ambazo huenda msifikie malengo yenu.
Okay, kwa kweli naweza kusema hatuna changamoto kubwa sana. Changamoto pekee ambayo iliyo kubwa ni ya kuwaomba na kuwataka Watanzania wenzetu especially hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutuelewa. Sasa hivi najua wanapata kero kubwa sana ya msongamano wa magari waendapo katika sehemu zao za kazi, lakini warudipo majumbani kunakuwa na especially hii barabara, ukiangalia barabara ya Morogoro ambayo ndio sasa hivi wameibomoa kila mahali. Kwa hiyo tunaomba uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki. Kuna methali inasema au nahau wanasema hakuna tamu isiyokuwa na chungu. Kwa hiyo ni katika kipindi hiki ambacho tunapata machungu hayo, lakini tukitaraji mambo mazuri mbeleni. Kwa hiyo tunawaomba sisi kama wakala watuvumilie. Kwa niaba ya serikali tunatengeneza mfumo ambao ni mzuri ambao utaondoa kero zote hizi. Lakini wakati tunajitahidi kufanya haya yote, tunaomba ushirikiano wa hali ya juu.
Na asante sana, na bila shaka umeweza kusikiza mengi kutoka kwa wageni wangu hapa. Wamezungumza mengi hasa kutoka DART, lakini pia kutoka manispaa ya Kinondoni hapa Dar es Salaam. Kumbuka tulikuwa na Bwana Sebastian Mhowera, yeye ni afisa uhusiano kutoka manispaa ya Kinondoni, amezungumza kwa upande wao, lakini pia tulikuwa na mtaalamu hapa wa mawasiliano kutoka wakala wa mabasi yaendayo haraka na si kasi kutoka DART, Bwana Jack Meena. Na tunatarajia kuona Dar es Salaam mpya ifikapo mwaka 2020 ambapo zaidi ya dolari 325.7 zinatarajiwa kutumika kuweza kuboresha miundombinu katika jiji hili la Dar es Salaam. Kufikia hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba tu wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, nimshukuru sana Bwana Jack Meena, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia namshukuru sana Bwana Sebastian kutoka manispaa ya Kinondoni, asante sana.
Asante sana.
Na kila la heri.
Asante.
Kwa niaba ya Haikal Mushi mpiga picha, mimi naitwa Spencer Lameck. Mpaka siku nyingine, mara nyingine, endelea kutazama MLIMANI TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunasema siku zote ni elimu kwanza, na elimu ilikuwa kuhusiana na masuala zima ya maboresho katika miundombinu ya jiji la Dar es Salaam.